TANROADS Mwanza tunasimamia mtandao barabara wenye takriban kilomita 1145.5. Katika hizo kilomita 261 ni barabara kuu ambazo kimsingi zote ni za lami na 860 ni barabara za mikoa ambazo kati ya hizo kilomita 32 tu ndio za lami, zilizosalia zote ni za changarawe. Na hivi karibuni tumekasimiwa barabara zenye kilomita karibia 200 za wilaya ambazo kuanzia mwaka huu tutaanza kuzihudumia. Ndugu zangu, vile vile katika mwaka huu wa fedha wa mwaka 23/24 TANROADS Mwanza tumetengewa bajeti ya bilioni 14.4 na tunatarajia kufanya matengenezo aina mbalimbali ikijumuisha matengenezo ya muda maalum, matengenezo ya kawaida katika barabara zetu zote. Tuna miradi ya kimkakati mmoja hapa kwetu Mwanza ambayo ni ujenzi wa daraja la JP Magufuli ambayo inaunganisha barabara ya kutoka Usagara kwenda Sengerema hadi Geita kilomita 90. Lakini pia tuna miradi mingine ambayo kwa mwaka huu wa pesa tunatarajia kuitekeleza ambayo ikiwemo ni kuanza ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami ya kutoka Magu ambayo anaita Isandula, Magu kwenda Ngudu ambayo barabara inaenda hadi Ungumala, lakini tunaanza kwa kilomita 10 tu ambazo bajeti ya mwaka huu tumepewa. Na vile vile tunatarajia kuanza ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, barabara ya Airport Igombe Kaenze hadi Nyanguge, tunaanza na kilomita 10 tulizopewa katika mwaka huu wa fedha. Vile vile tutaanza ujenzi wa kilomita 3 barabara ya kutoka Kamanga Katunguru kwenda Sengerema, pale tunaanzia Kamanga pale kilomita 3 katika mwaka huu wa fedha. Lakini vile vile tunatarajia kuanza ujenzi wa barabara ya kutoka Bukoko kwenda Nyakalilo, tuna kilomita 3 nazo tumetenga, mwaka huu tutaanza kujenga kwa lami. Vile vile barabara ya kutoka Mwanangwa Misasi ambayo barabara hiyo inaenda hadi Kahama na kilomita 150, lakini tumetengewa kilomita 3 kuanza kwa kuijenga kwa kiwango cha lami. Vile vile na Ukerewe tuna mpango wa kuanza kujenga kilomita 6 za lami kutoka Rugenzi kuja pale Nasio ambayo kilomita 6 za lami tunatarajia kuanza kuzijenga pale.
Kwa majina mimi naitwa Engineer William Sanga, ni msimamizi wa huu mradi kutoka ofisi za TANROADS mkoa wa Mwanza. Daraja hili lina kilomita 3.0 na lina barabara unganishi kilomita 1.66, kwa maana ya Kigongo ni kilomita 1.16 na kwa maana ya Busisi ni mita 500. Mpaka sasa kwa ujumla maendeleo ya huu mradi ni asilimia 78.06. Daraja hili linaunganisha wilaya mbili, wilaya ya Misungwi na wilaya ya Sengerema, lakini pia lipo katika barabara ambayo inaanzia Usagara, Sengerema mpaka Geita. Barabara hii ni sehemu ya barabara ambayo ipo katika ushoroba wa Ziwa Victoria, ambayo kimsingi inaanzia Sirari mpakani mwa Tanzania na Kenya mpaka Mutukula mpakani mwa Tanzania na Uganda. Hivyo tunaweza tukaona umuhimu wa hili daraja litakapokamilika kwamba litaunganisha hizo nchi kadhaa, Kenya, kuna Uganda, kuna Rwanda, kuna Kongo, lakini pia na mikoa hii ya jirani. Mradi huu unajengwa na mkandarasi ambapo ni muunganiko wa kampuni mbili za kutoka China. Ya kwanza ni China Civil Engineering Construction Corporation na ya pili ni China Railway 15 Bureau Group. Zote hizi ni za kutoka China. Lakini mhandisi mshauri ambaye anatusaidia kusimamia ni muunganiko wa kampuni nne. Kuna Yushin Engineering kutoka Korea, kuna Cheil Engineering kutoka Korea, Kuna Lina Engineering kutoka Italy na Afrisa, hii ni kampuni ya kizawa hapa. Kupitia mradi huu pia kuna makampuni matano ya kizawa ya Kitanzania wameweza kupata subcontract katika shughuli mbalimbali zinazoendelea hapa. Kabla hatujaanza ujenzi wa hili daraja tulifanya usanifu, ambapo katika huo usanifu iliweza kugharimu shilingi bilioni 2.8, lakini pia kulikuwa kuna gharama za fidia, kuwalipa wakazi fidia hasa kwenye ujenzi wa barabara za maingilio, kiasi cha shilingi bilioni 3.14 tuliweza kuwalipa. Kwa 100% huu mradi unafadhiliwa na serikali yetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ujenzi wa huu mradi kwanza tunajenga ni mchana na usiku. Kwa hiyo masaa 24 huu mradi unatekelezeka. Tumeanza kujenga tarehe 25 mwezi Februari mwaka 2020 na ni mkataba wa miaka 4. Kwa hiyo tunatarajia mwakani kuweza kukamilisha huu mradi. Kwa sasa unaweza ukaona kuna hizi feri, vivuko ndio vinatumika kuwavusha watu na magari kutoka wilaya hii ya Misungwi kwenda Sengerema na nchi jirani huko, ambapo takribani masaa 2 yanatumika kuwavusha watu kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Lakini daraja litakapokamilika tunategemea itakuwa ni dakika 3 hadi 4 kuvuka. Faida za hili daraja litakapokamilika ni nyingi. Ya kwanza ni uchumi. Tunaweza tukaona wilaya ya Sengerema ni wazalishaji wazuri wa bidhaa mbalimbali za mazao. Kuna mpunga, kuna mahindi, lakini kuna bidhaa za miti, buhindi. Hivyo kukamilika kwa hili daraja kutarahisisha wakazi wa Sengerema kuleta mazao huku Mwanza mjini. Lakini pia nchi za Kongo, Rwanda, Burundi wanahitaji huduma mbalimbali za bidhaa kutoka hapa. Hivyo itakuwa ni fursa kubwa ya bidhaa kutoka hapa kwenda nchi zingine. Lakini pia kukamilika kwa hili daraja kutachochea kwa kiasi kikubwa utalii. Tuna mbuga ya wanyama Serengeti pale, lakini pia kuna Burigi. Kukamilika kwa hili daraja kutavutia kwa kiasi kikubwa watalii kutoka nchi za nje na hata watalii kutoka ndani ya nchi kutembelea kwenye hizi mbuga. Awali wakati tunaanza utekelezaji wa hili daraja kulikuwa kuna wizi mkubwa wa vifaa mbalimbali kama nondo, cement. Lakini kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa na kamati za usalama za wilaya Misungwi na Sengerema, tuliweza kukaa na kupanga mikakati mbalimbali ambapo kuna timu iliundwa kwa ajili ya kumonita masuala ya wizi. Toka hapo timu imeundwa, wizi uliweza kusitishwa. Kwa hiyo kwa sasa hatuna wizi wa vifaa vya ujenzi kwenye hili daraja.
Kwa majina naitwa Abdulkarim Majuto, ni mhandisi mshauri wa mradi wa daraja la JP Magufuli. Hapa tulipo ni kwenye utekelezaji wa daraja, wa ujenzi wa daraja. Ujenzi huu umejumlisha ni sehemu kuu mbili, maana tuna sehemu ya barabara, ujenzi wa barabara, na tuna ujenzi wa daraja. Kwa hiyo kwenye barabara tuna jumla ya urefu upande wa Kigongo mita 1160 na upande wa Busisi mita 500. Lakini daraja letu lina jumla ya urefu wa mita 3000 kwa maana ya kilomita 3. Na upana jumla wa daraja pamoja na barabara ni mita 28.45, tukiwa na maana kwamba tuna leni mbili za kwenda kutoka upande mmoja kwenda mwingine na mbili za kurudi upande mwingine. Lakini tuna leni moja ambayo ni parking lane, ambayo nayo ni ina urefu sambamba na hizi parking lane, hizi leni mbili. Kwa hiyo kikawaida tunaweza tukasema mradi wetu, hii daraja yetu ina jumla leni tatu kwenda na tatu kurudi, lakini leni moja ambayo ina mita 2.5 ni special kwa ajili ya parking. Lakini tuna eneo la kwenda kwa miguu pande zote za daraja ambayo ni mita 2.5. Na hili daraja limesanifiwa kwenye maeneo makuu matatu. Kuna upande wa approach bridge ambayo ni upande wa Kigongo, ni upande wa Misungwi.
Wilaya Misungwi, na upande mwingine ni wa approach bridge ya Busisi ambayo ipo kwenye wilaya ya Sengerema. Na hii approach bridge jumla ina mita 1240. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba approach zote mbili zina mita 2480. Lakini pale katikati ya daraja ambayo tunaita main bridge yenyewe ina jumla ya urefu wa mita 520. Jumla inafanya mita 3000 ambayo ni kilomita 3 za daraja zima. Mpaka sasa ujenzi wetu tumefikia stage ya juu kabisa. Hapa tuposimama ndio stage ya juu kabisa ya zege ambayo tunaita deck slab. Kwa hiyo zege hili tumeanzia tangu nguzo za msingi chini. Hizo nguzo za msingi kwenye design yetu huwezi kuziona unapokuwa kwenye ziwa. Zina urefu umetofautiana kati ya mita 11.6 na zilizo ndefu zaidi zina mita 66 kwenda chini kabisa ya ziwa. Na baada ya nguzo za msingi tuna pile cap ambayo ndio zinazoonekana juu ya ukiwa kwenye maji. Kwa hiyo hizo ni structure ambayo ya kwanza kuiona ukiwa kwenye maji au ukipita kwenye meli. Baada ya hapo tuna piers ambazo baada ya piers tuna kwenye approach bridge tuna beam. Kama mmeona production ya beam kwenye beam yard huko mlipotoka, ni beam zile ndefu ambazo zina mita 40 kwa maana ya span, tunaziweka kwenye approach bridge. Na baada ya hapo, baada ya beam ndo kuna deki. Kwa hiyo hapa tuposimama tunaita deki. Hii ni stage ya mwisho kabisa ya ujenzi kwa maana ya material ya zege tunayotumia hapa. Na baada ya hapa tuposimama deki, juu yake inakuja lami. Kwa tunachosubiri kutoka hapa ni swala la lami. Kwa hiyo na deki tumeweza kufanikiwa kulaza mita 160 kwa upande wa Kigongo kati ya hizo mita 1240 nilizosema. Na upande wa beam tumefanikiwa kulaza jumla ya mita 1200 upande wa Kigongo. Mita 1200 tukimaanisha kwamba nimebakia mita 40 tu tukamilishe upande wa Kigongo. Na upande wa Busisi beam tumefanikiwa kulaza jumla ya mita 800 kati ya mita 1240. Kwa hiyo kwenye approach bridge za upande zote mbili kazi inaendelea vizuri na tupo kwenye stage iliyo nzuri. Lakini pia huu mradi una jumla ya nguzo 67. Nguzo zile ambazo ukiwa kwenye maji unaziona. Kati ya nguzo 67, nguzo 66 zimekamilika. Kwa hiyo nguzo moja tu ambayo imebakia haijakamilika, na kulikuwa kuna tatizo kidogo la ufundi ambalo tumeshalifanyia kazi, ndio maana imechelewa, lakini mpaka sasa ipo kwenye stage nzuri ambapo mwezi huu mwishoni tunatarajia nayo hiyo imekamilika kabisa. Kwa hiyo kutimiza nguzo 67 zote ziwe zimekamilika. Pale katikati ya daraja tunaitwa main bridge, tuna nguzo kuu tatu. Hizo nguzo kuu tatu zote zinabeba zile cable, tunaita cable ambazo tunaziona kwenye madaraja mengine kama Selander na Kigamboni. Kwa hiyo zitabebwa pale katikati ya daraja kwenye nguzo kuu tatu. Na hizo nguzo kuu tatu zina kutoka nguzo moja mpaka nyingine ni ina span ya mita 160 na clearance kwa maana ya kutoka kwenye level ya maji mpaka kwenye deki hii tuliosimama ni mita 17. Kwa hiyo tunaona kwamba mita 160 ni upana mkubwa sana, ni upana ambao ni sawasawa na kiwanja cha mpira, urefu wa kiwanja cha mpira na nusu, mita 160. Hapo meli tunategemea zitakuwa zinapishana, kwamba itakuwa ni sehemu ambayo meli zinapita, sababu ina kina kirefu mita 17 na pia ina upana mkubwa. Pale kati ya daraja stage ambayo tumefikia nayo ni sawa na stage hii tuliyokuwepo hapa kwenye approach bridge, kwa maana kwamba pale structure ni tofauti na huku, hatutumii beam na pia hatuna slab kama huku. Pale tuna structure moja tunaita box girder, na hiyo box girder pale tunajenga kutumia teknoloji ya kisasa ambayo tunaita form traveler. Kuna mashine ambayo tumeifunga kwenye kila nguzo moja, kwenye nguzo zote tatu kuna mashine pale, jumla mashine sita tunaita form traveler. Hizo mashine zinatumika kumwaga zege tu zikiwa huko huko juu, kwenye zile hazishuki. Kwa hiyo zege ndo ambayo inakwenda inapelekwa inasafirishwa kule juu, na hiyo mashine inakuwa inamwaga zege kwa kuweza kutembea. Kwa hiyo na sasa tuliofikia kule mpaka sasa hivi tumesha mwaga segment jumla segment moja Tumeanza kwenye nguzo zote tatu kati ya segment 19. Kwa hiyo ujenzi ina maana kwamba pande zote za daraja ujenzi unaendelea vizuri. Upande wa Kigongo kazi zinaendelea kama mnavyoona, upande wa Busisi napo kazi zinaendelea, katikati ya daraja kazi zinaendelea, na tunatarajia kwamba ujenzi huu utaenda vizuri na utamalizika ndani ya muda uliopangwa. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuupa nguvu huu mradi, sababu tangu yeye aingie madarakani huu mradi ulikuwa na asilimia takriban 25 za utekelezaji, na leo hii tunazungumzia asilimia 78.06, almost tunakwenda kwenye asilimia 80. Kwa hiyo tunaona namna gani kwamba mradi umeweza kwenda kwa kasi kutoka asilimia 25 mpaka hizi asilimia tulizokuwa nazo sasa, na hii ni kutokana na kulipwa kwa mkandarasi kwa wakati, sababu mkandarasi asipolipwa kwa wakati ina maana hawezi kuendelea kufanya kazi na hawezi kuwa na uwezo wa kununua materials za ujenzi, hawezi kuwa na pesa ya kulipa vibarua. Kwa maana kungekuwa na mgomo hapa na kazi ingekuwa imesimama. Kwa upande wa sisi wa Tanzania, wataalamu wa Kitanzania kwa maana ya mainjinia, matechnician pamoja na wafanyakazi wengine, kwa kweli tunashukuru sana mradi umezidi kutupa uzoefu zaidi. Kuna teknolojia ambazo nyingi tunajifunza hapa ambazo tulikuwa hatuzifahamu. Kuna teknolojia ambazo ni mpya kabisa kwenye mradi huu, hazijawahi kutumika kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia mradi huu umetoa kuna mainjinia wengi ambao wameletwa hapa na TANROADS kujifunza, kwa maana wapo counterpart staff, lakini pia ERB wameleta mainjinia hapa kwenye mradi takriban 11 kujifunza. Lakini pia tupo sisi ambao ni waajiriwa wa huu mradi, tunafanya kazi hapa na tunaendeleza utaalamu. Kwa kweli mradi huu umeweza kusaidia sababu imejengea uwezo mkubwa hata kwa mafundi ambao wako hapa kwenye huu mradi. Walianza wengine kama ni mafundi ambao ni vibarua, lakini sasa hivi tayari wameshakuwa mafundi na wakitoka hapa kwenda kwenye miradi mingine tuna uhakika kwamba wanaweza wakatekeleza ujenzi kwenye viwango vinavyotakiwa kama walivyojifunza hapa. Sifa kuu za hili daraja, cha kwanza kabisa ni daraja refu. Ni refu kuliko madaraja yote katika Afrika hii Mashariki. Ni daraja la kwanza kwa urefu. Lakini la pili ni daraja ambalo lina spani kubwa kuliko madaraja yote ambayo yapo hapa Afrika Mashariki. Nikimaanisha span kwamba daraja la Kigamboni spani yake, nikizungumzia spani kubwa ni sehemu ile ambayo tunategemea vyombo vya kwenye maji viweze kupita na kupishana. Kigamboni ina jumla ya spani kutoka nguzo kubwa moja mpaka nyingine, sehemu ambayo meli zinapita ni spani ya mita 120, lakini Tanzanite ni spani ya mita 100, hapa kuna spani ya mita 160. Kwa hiyo hii hapa ni daraja ambalo lina spani kubwa zaidi ya kuweza kupishana vyombo vya kwenye maji. Lakini daraja hili pia limeweza kujengwa kwa teknoloji mpya kabisa kwa Afrika Mashariki ambayo haijawahi kutumika. Ujenzi wa hapa tunajenga tukiwa juu ya maji, kwamba hatugusi maji. Kwa hiyo tunajenga kwa kutumia teknolojia ya kisasa ambayo tunaita PC House method, ambayo hiyo haigusi maji. Tunajenga tukiwa ndani ya maji na structure zote zinakwenda chini ya maji na chini zaidi ya ardhi ya maji tukiwa tuko juu ya maji. Lakini kingine kuna kwenye zile cable ambazo zipo kwenye main bridge pale, tunaona kwamba hizi cable zimedesainiwa kuwa na rangi ya bendera ya Tanzania, kwamba hizi cable kwa wakati wa mchana zitakuwa zikionekana na rangi hizo za Tanzania, lakini wakati wa usiku tumedesign taa maalum za kisasa ambazo zina za marembo za kupendezesha daraja, nazo zitakuwa zinapiga kwenye hizi cable na hizi cable zitakuwa zinaonekana rangi hiyo ya bendera ya Tanzania ikiwa wakati wa usiku.
Kwa jina naitwa Grayson Kakuru, ni mwandishi wa habari wa TBC na pia ni mwenyekiti wa waandishi wa habari. Kwanza kabisa napenda kwanza kuishukuru serikali kwa kutekeleza mradi huu mkubwa wa daraja hili la JPM. Sisi waandishi wa habari tumekuwa tukipata taarifa kupitia vyanzo mbalimbali jinsi kuhusiana na mwendelezo wa hili daraja, Lakini leo tunaishukuru pia TANROADS kwa kutupa fursa hii kuja kutembelea huu mradi wa daraja hili ambao tumejionea kazi kubwa sana inayofanywa na serikali kupitia uwekezaji wa fedha zake ambazo zinatajwa kufikia zaidi ya bilioni 600 hadi kukamilika kwake. Daraja hili litakuwa ni muhimu sana kwa jinsi ambavyo tumepata uelewa na kupata elimu kuhusiana na mradi huu. Daraja hili litakuwa ni muhimu sana katika uchumi hasa wa kanda hii ya Ziwa. Tunajua kanda hii ya Ziwa ni miongoni mwa mikoa ambayo ina utajiri wa neema mbalimbali. Kuna madini, kuna mazao. Kwa wakulima kwao itakuwa ni rahisi sana kusafirisha mizigo yao, mazao yao kupitia daraja hili na kwenda kuuza kati ya maeneo haya mawili, Mwanza na maeneo mengine yanayounganisha daraja hili. Pia wachimbaji wadogo ambao wamekuwa wakitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutafuta dhahabu na madini mengine. Kwa kwetu sisi hii imekuwa ni fursa adhimu sana ambayo itatusaidia tunaporudi sasa katika sehemu zetu za kazi, tutaandika habari zetu kwa uweledi wa hali ya juu, kwa sababu tumeshapata uelewa kwamba daraja hili lina urefu kiasi gani, daraja hili limezungukwa na nini, limetumia vitu mbalimbali kwa ajili ya kulitengeneza. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya waandishi wa habari wenzangu tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kuendeleza utekelezaji wa mradi huu. Tunajua lilianzishwa na marehemu John Pombe Magufuli, lakini alivyokuja Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendeleza ujenzi wa daraja hili. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana kwa jitihada hizo anazozifanya, na tunaomba makandarasi wanaotekeleza mradi huu watekeleze mradi huu na ukamilike kwa wakati kama ilivyokusudiwa na serikali.
Kwa majina naitwa Karen Masasi, ni mwandishi wa gazeti ya Habari Leo kutoka mkoani Shinyanga. Kupitia ziara hii mimi nimejifunza mambo mbalimbali, tukianzia kwanza awali tulivyofika tu tukapata elimu ya masuala ya mizani. Kwa kweli kwenye mizani tumejifunza vitu vingi, upimaji kwa ile sheria ya Afrika Mashariki imetupitisha vitu vingi na kujua kumbe madereva huwa kuna vitu wanakosea, na sisi kama mabalozi tumepewa ubalozi leo kwamba tuende tukavikemee hivi vinavyotokea kwenye jamii ili kuweza kuepusha uharibifu wa barabara. Vile vile tumeelezewa kuhusu usalama barabarani, magari yanavyopima, magari yanavyopata ajali. Tukaambiwa kwamba kumbe ajali nyingi zinachangiwa na kuovertake. Kwa hiyo madereva wanatakiwa wawe makini na zile alama za barabarani zimekuwa zikiibiwa pasipo na sababu yoyote. Kwa hiyo tumejifunza, tutakuwa mabalozi, tutatoa elimu kwa wengine ambao hawajaweza kufikia hapa. Ni waandishi tuko wengi, lakini tuliopata hii fursa ni wachache. Tutajitahidi na sisi kutoa elimu mbalimbali kwa kadri tunavyo, kwa kutumia kalamu zetu, kwa kutumia hata kwa mdomo kuelimisha mtu mmoja mmoja, tutafikia hayo malengo ambayo nayo serikali inayotaka kuyakusudia. TANROADS naweza nikaishukuru sana kutoa elimu kwa kanda ya Ziwa, hasa kupitia kwenye huu mradi wa kimkakati wa hili daraja la Busisi tulilolishuhudia sasa hivi hapa. Kwa kweli serikali imefanya kazi kubwa iliyopo madarakani. Tumeona na sisi waandishi tumeshuhudia. Tutatumia kalamu zetu na kuona kwetu, tutazidi kuelimisha ambao wananchi wako mbali na hili daraja, kueleza serikali imefanya nini. Na sisi imekuwa ni fursa kwetu kuona hata wakandarasi wazawa wameweza kupata fursa ya ajira. Hiyo ni hatua kubwa sana kwa serikali. Tumeona na tutajaribu kuandika na kuelimisha jamii, kumbe wazawa bado wanapendelewa katika nchi hii kupata mradi.
Kwa majina mimi naitwa William Joseph Mashaka, ni mkazi wa hapa Busisi. Swali uliweza kuniuliza kuhusu fursa hili daraja. Daraja hili baada ya kuwa limekamilika hapa, kama sisi wakazi wa hapa Busisi tutakuwa na fursa moja nzuri sana. Kwanza kiupande usafiri utakuwa ni chapu kidogo kuingia pale mjini. Usumbufu wa feri na daraja ni vitu vitu tofauti. Hapa hata kwa miguu unaweza ukatembea ukaingia town, lakini kwa feri hapa tunachelewa. Pia hata akina mama wanaweza kujifungua kwenda hospitalini pale Bukumbi, itakuwa ni fursa nyepesi sana kufika pale hospitalini na wagonjwa wengine pia. Serikali yetu ya awamu ya sita hii tunaishukuru kwa sababu mama ameendeleza jinsi kama Magufuli alivyoweza kuacha, na yeye mama amekuja kuendeleza, ametukamilishia hili daraja, na hili daraja tukiangalia ni Afrika Mashariki wanaloitumia. Ukweli serikali yetu tunaishukuru sana.
Naitwa Emmanuel Lugila Malezu, kazi hapa Busisi. Kuhusu daraja letu hapa la Busisi, nashukuru sana mama kwanza, cha kwanza namshukuru sana mama kwa kutengeneza hapa daraja. Muda mwingine kuna ambulance ambao kuna wagonjwa ambao kutoka Sengerema wanakuta labda kama hakuna feri wanapitishwa hapa haraka haraka. Kwa hiyo Huduma ya haraka haraka kwa mama yetu hapo, tunashukuru sana hapa daraja letu. Kwangu mimi hapa hivi kwa ujumla na Busisi wote hapa hivi nashukuru sana kwa sababu usafiri hapo utakuwa ni karibu sana kwenda hapo Mwanza.
Kwa majina naitwa Dr. Emmanuel Nyamsani, mkazi wa kijiji cha Busisi, kata ya wilaya ya Sengerema. Changamoto ambazo zilikuwa tunazipitia, kwanza kuchelewesha kwa wagonjwa kufika hospitalini, usafiri pia abiria walikuwa wanapanga mafoleni hapa magari. Pia changamoto ambazo zingine, watumishi kuchelewa kufika kazini. Lakini kwa faida ambayo tunayoipata sasa hivi kwa daraja hii inayoenda kuisha, watumishi watawahi kufika makazini na pia wagonjwa watafika hospitalini mapema.